Kama watu mlivyotaka kujua na mmekuwa mkinipigia simu na kuniuliza kuhusiana na utiaji nia katika kupiga kura, mimi nikiwa kama moja ya watia nia 49 katika jimbo la Handeni Vijijini. Baada ya kuanza mkutano wa upigaji kura, wajumbe tuko 1070. Nisikilize vizuri, wajumbe tuko 1070. Wajumbe halali wanaotakiwa kupiga kura ni 1000 kama na 200. Umeona bwana, anayeongoza kikao ni naibu, ni katibu wa UVCCM mkoa na mwenyekiti wa wazazi mkoa. Hawa ndio waongozaji kikao. Baadaye kukawa na utata pale kuhusu mwenyekiti wa wilaya aongoze au asiongoze, lakini baadaye mwenyekiti wa wilaya akarudi kuongoza kwa mujibu wa katiba. Nini kilitokea? Mimi nilinyoosha mkono nikaomba swali kwa ndugu katibu wa wilaya kwamba jamani, wakati tunakuja kuna figisu figisu zimetokea hapa, watu wameshaanza kujua namba zao kabla ya wagombea wengine, na watu zaidi ya kata 8 4 washaambiwa uchaguzi utakuwa wa halali jamani, au kuna watu wana watu wao mifukoni wamewaweka. Kwa kweli swali nililojibiwa halikujibiwa vinavyostahili. Halikujibiwa vinavyostahili. Matokeo yake vikaenda, oh, mara watu wameshinda kwa waganga wa kienyeji. Hivi unategemea utashinda wewe ukiwa umehangaika kutwa nzima kwa waganga wa kienyeji badala kuhangaika kwa wapiga kura na nini na nini na nini? Mimi ni mtu mzima naelewa, afu nimesoma psychologically, kwa sababu unapokuwa mtu wa dini shekhe, unamuelewa mtu kabla hata hajamaliza. Kwa hiyo mimi nikajua hapa huu mchezo unaenda, lakini utakuwa sio. Acha tuuvumilie. Moyoni ni kwa sababu nimeshatoa dukuduku na wananchi wamesikia pale, wapiga kura, public imesikia, acha tuingie kwenye uchaguzi. The point ni nini? Point, tunaingia kwenye uchaguzi, milango imefungwa. Vijiji ni vingi, kata ni nyingi. Wanaopiga kura katika kata wamekuja na makatibu wao kata na wenye viti. Kama mlango unaweza kufungwa kama inavyofungwa milango mingine yote. Tumepiga kura mwanzo mpaka mwisho. Kura tunaanza kuhesabu saa 12 mpaka inafika saa 3, saa 4. Kura zinakuja kuhesabiwa, wajumbe wamefika 1200. Point yangu nauliza, kutoka 1070 mpaka 1200, hao wengine wameongezeka wapi? Point ambayo nataka kukwambia ni hii hapa. Hao wengine wameongezeka wapi? Wakati sisi tunaendelea na uchaguzi ndani, baadhi ya vijana wangu ambao walikuwa kwenye gari wakawa wanaona mchezo, baadhi ya maafisa, umeelewa vizuri, wasioipendia kheri Handeni yetu vijijini, wanawapa watu kadi, wanawapa watu kadi, na tayari sisi tumeshaingia ndani. Wewe unawezaje kutoa kadi mkononi unampa mtu aende akawe tena mjumbe, umeelewa vizuri, aingie katika daftari la kupiga kura? Hii hapa picha mojawapo hiyo. Huyu dada ameshika hizi kadi, amepigwa akiwa katika gari langu. Hizo kadi hizo ni za wapiga kura, wajumbe. Asubuhi ile ile mimi nikampigia ndugu Bashiri, katibu wangu mkuu mpendwa, nikamwambia, akanambia, Sharifu, naomba andikeni malalamiko. Hivi tunavyosema malalamiko yanaandikwa ili yapelekwe. Vijana wanaandika malalamiko ili wapeleke. Lakini nyinyi mmetaka kujua mimi kwamba nimeshinda au sijashindwa. Mimi nimeshinda au nimeshindwa? Mimi nimeshindwa, na nimeshindwa sio kwa njia ambazo mimi nimeona ni za halali kwangu binafsi, simsemei mtu mwingine. Uchaguzi uende kwa halali kama mikoa mingine tuliyoona Dar es Salaam, wapi na wapi. CCM juu, CCM ng'ari ng'ari, Magufuli ng'ari ng'ari, John Pombe Magufuli ng'ari ng'ari, Hussein Mwinyi ng'ari ng'ari, wabunge vijana mliochaguliwa ng'ari ng'ari. Msife moyo kwa kuwa mlichaguliwa kwa halali. Mliokosa basi mjue mmekosa kwa halali, kama njia mlizopita ni za halali. Asante sana.